Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mataifa magharibi hayapaswi kamwe kuondoka kwenye meza mazungumzo na Moscow bila kujali tofauti kati ya pande hizo mbili ni kubwa kiasi gani. Chancellor huyo amesema hayo katika mahojiano ya kipekee na gazeti la Ujerumani la S2. Olaf Scholz amesisitiza kuwa kuachana na mazungumzo na Moscow kutafanya kazi ya kumaliza mzozo unaoendelea nchini Ukraine kuwa mgumu zaidi. La muhimu ni kwamba licha ya tofauti kubwa katika misimamo yetu, lakini tusiruhusu mkondo wa mazungumzo na Urusi kuvunjika, Scholz alisema na kuongeza kuwa tusipozungumza na Urusi kutakuwa na uwezekano mdogo wa kumaliza vita. Mwisho wa kunukuu. Hata na hivyo, chancellor huyo bado anailaumu Urusi kwa kuanzisha vita na amesisitiza kuchukua hatua za kusitisha shughuli zake za kijeshi huko nchini Ukraine. Alipoulizwa kuhusu ni lini kunaweza kuwa na dirisha la mazungumzo, chancellor huyo alisema wakati umefika muda mrefu sana. Chancellor huyo alielezea pia matumaini yake baada ya vita kumalizika kuwa atashughulika tena na Urusi tofauti yenye uwezo wa kuleta amani na tunayoweza kuishi nayo pamoja. Hata na hivyo, chancellor huyo amepasua mbarika hata zaidi kuwa Berlin itatuma silaha za kisasa huko Kiev, lakini ikichukua hatua pia za kuzuia makabiliano moja kwa moja kati ya NATO na Urusi. Chancellor huyo wa Ujerumani mara kwa mara ametetea wito wa kuendelea na mazungumzo na Moscow, akisema hilo ndilo chaguo la pekee la kumaliza vita vinavyoendelea huko Ukraine. Kwingineko ni kuwa msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Alexei Arestovich amesema vikosi vya jeshi la Ukraine vilijaribu kumuua mkuu wa majenerali wa Urusi Valery Gerasimov wakati alipofanya ziara kwenye mstari wa mbele wa mapambano huko nchini Ukraine. Msaidizi huyo ametoa kauli hiyo kufuatia ripoti ya gazeti la The Washington Times siku ya Jumamosi iliyodai kuwa Washington ilitaka kuzungumza na Kiev ili kutomlenga kamanda mkuu wa Urusi mwezi April. Vyanzo vya gazeti hilo vilidai kuwa Marekani ilificha serikali ya Kiev habari juu ya ziara ya Jenerali Gerasimov kwenye mstari wa mbele wa mapambano kwa hofu kuwa kushambuliwa kwa afisa huyo kungesababisha mapigano ya moja kwa moja kijeshi kati ya vikosi vya Urusi na Marekani. Kulingana na msaidizi huyo, Kiev ilishambulia makao makuu ya Urusi yaliyotembelewa na mkuu wa wafanyakazi jeshini Jenerali Gerasimov. Hata na hivyo, makombora alitua wakati ambapo jenerali huyo alishaondoka. Moscow haikuwahi kuthibitisha rasmi kuwa Jenerali Gerasimov alisafiri kwenda Ukraini mnamo mwezi Aprili. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kamanda huyo alitembelea tu wanajeshi wa Urusi walio kwenye mstari wa mbele mapema mwezi Julai. Siku ya Ijumaa, Jenerali Gerasimov alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu wa ulinzi wa Urusi waliohudhuria mkutano wa Rais Vladimir Putin na kuripoti kwa rais maendeleo ya operesheni ya kijeshi ya Moscow huko Ukraine. Kuonekana kwa Jenerali Gerasimov kunahitimisha uvumi unaoenea mitandaoni kwamba alifukuzwa kazi. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 67 amekuwa akilengwa na wachambuzi wa Hawkish ambao wanamshutumu kwa kuwa mwangalifu mno. Jenerali wa jeshi la wanahewa Sergei Surovikin, ambaye aliteuliwa kuwa kamanda wa Urusi nchini Ukraine mnamo mwezi Oktoba, pia alikuwepo kwenye mkutano huo. Picha zilitolewa na vyombo vya serikali zilionyesha vikosi vya Ukraine vinafanya msururu wa maendeleo katika miezi hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kutwaa tena mji wa Kherson, jiji kuu pekee lililotekwa na majeshi ya Urusi hadi sasa. Kwingineko ni kuwa idara ya ujasusi katika Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema kuwa Urusi itawapeleka wanamuziki vitani nchini Ukraine katika jitihada za kuongeza ari kwa wanajeshi wake. Wizara ya Ulinzi ilitangaza kuundwa kwa kikosi cha wabunifu wiki hii ikisema kuwa kitajumuisha waimbaji na wanamuziki. Wakati hayo akijiri, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amevitembelea vituo vya jeshi la Urusi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema leo kuwa mkuu huyo wa jeshi la Urusi alisafiri kwa helikopta na kutua katika maeneo ya Urusi kwenye uwanja wa mapambano. Shoigu amesikiliza ripoti za makamanda na kuzungumza na wanajeshi wa kawaida. Mada kuu ya ziara hiyo ilikuwa ni upelekaji wa wanajeshi zaidi. Hapo jana Urusi iliendelea kuyadondosha makombora nchini Ukraine, hasa kwenye miundombinu ya nishati, wakati Rais Vladimir Putin akifanya mikutano mirefu na wakuu wa jeshi wanaosimamia operesheni maalumu ya Urusi huko Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jana usiku kuwa huduma za umeme zimerejeshwa kwa karibu wa Ukraine milioni 6, lakini akadokeza kuhusu matatizo yanayoendelea ya kupasha joto majumbani na usambazaji wa maji na kukatika kwa umeme katika maeneo mengi. Kwingineko ni kuwa huko Munich, Ujerumani, wananchi wameingia majiani baada ya maisha kuzidi kuwa magumu, wengi wakitaka Chancellor Olaf Scholz achie kiti. Si tu huko Munich, Ujerumani, hata huko Brussels, Ubelgiji, wananchi wameingia majiani wakipinga bei ya juu ya nishati na maamuzi ya NATO Huku wakibeba mabango yenye kauli mbiu ikisema zuia NATO, zuia vita. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.